Si kucha, si kukandwa na kupakwa rangi kichwani. Zote hizi ni shughuli ambazo wanaume wanazichangamkia katika mji wa Eldoret. Tunapoingia hapa kwenye jumba hili la urembo, tunakutana na wanaume pamoja na kina dada. Wote hawa wako hapa kwa lengo moja tu, kujirembesha.
Kwa kina ndugu ilionekana kama ni jambo la ambalo si la kawaida, lakini kwa sasa naona at least namba imeanza kuongezeka.
Jamaa huyu anatueleza kuwa yeye huja hapa mara mbili kwa wiki kukwatuliwa. Anasimulia kuwa anatumia takriban shilingi 2000, hii ikiwa ni pamoja na kunyolewa, kukandwa na kunadhifisha kucha za mikono na miguu.
Kwa hivyo ukiwa na shida yoyote, tuseme kama infection kwa miguu, mikono, unaweza ukaigundua haraka sana. Pia hii tabia wanaume kukata kucha kwa meno, tabia kama hizo zinaudhi. Mimi kama mwanaume zinaniudhi.
Kisa na maana,
Unahitaji uwe na mtazamo, ama kwa Kiingereza ile tunasema outlook.
Hii ni biashara, ni kazi tu kama ile nyingine. Watu kuona wanaume kung'ara wanaona si kawaida, wanaona mwanaume kufanya ile biashara si kawaida.
Bidhaa za kuwakwatua wanaume pia zinaonekana kwa wingi hapa, thibitisho tosha kuwa wanaume wametilia maanani utanashati. Lakini jamii ina kauli ipi kuhusiana na mtindo huu?
Actually, if he has time for himself, that means he also has time for me.
Utamaduni wa Mwafrika haumpi mwanaume nafasi ya kujipodoa, lakini katika karne ya 21 mambo yanaendelea kubadilika, huku wanaume wakijikwatua kwatu kwatu ili mradi wawe watanashati. John Wanyama nikiripotia Nipashe Wikendi kutoka kaunti ya Uasin Gishu.